Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo watu wa Mungu. Ninapenda kuwasalimu mahali popote pale mlipo ndugu zangu, wana Global Family Conferences, mahali popote pale mlipo. Tumshukuru Mungu katika kipindi hiki cha mawasiliano, neno la Mungu na maombi. Baba yetu na Mungu mtakatifu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako Bwana litukuzwe sana kwa wema na ulinzi unaotutendea mmoja mmoja na kama familia na kama jamii na mataifa. Uwe nasi katika kipindi hiki maalum, kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Wapendwa marafiki zangu na ndugu zangu, ninayeongea nanyi ni mwenzenu Mchungaji Daudi Ndekeja kutoka Bugema University hapa Uganda. Nipende kuwashukuru wale wote ambao tunaendelea nao katika mikutano hii mikubwa ya neno la Mungu na semina za maisha bora, mikutano ya kimtandao. Karibu na Bwana akubariki sana. Jana katika neno la Mungu tulipokuwa tunajifunza, tulipata somo linasema katika maisha haya epuka dhambi ya utakatifu. Wengi waliniandikia wakauliza, mbona sikujua kama kuna dhambi ya utakatifu? Nilidhani ya kwamba kuna dhambi ya uovu tu. Ni dhambi gani ya utakatifu? Napenda ndugu yangu nikwambie, dhambi za utakatifu ni nyingi, lakini moja ya dhambi za utakatifu ni kunyamaza usimshauri mtu anaelekea kufa. Ni kunyamaza usimwambie makosa mtu asiyejua atendaye dhambi na makosa. Ni kumtomuonya mtu makosa yake. Ni kujifanya hujui, ni kunyamaza, ni kujifanya mnafiki. Unacheka na mtu lakini unajua kabisa yanayompata. Pengine katika nyumba yake kuna janga linaloingia, lakini kwa sababu naogopa kulaumiwa, au unatetea maisha yako, unatetea ajira yako, unatetea ndoa yako, unakwepa kusema ukweli. Unasema uongo kwamba hujui, lakini unafahamu. Leo tunaangalia upande wa pili wa dhambi za utakatifu. Dhambi za utakatifu. Hii ni moja ya dhambi nyingine ambayo iko ndani ya chumba hichi, chumba cha dhambi za utakatifu. Dhambi hii tunaweza tukaita achilia uachiliwe, samehe usamehewe. Katika kitabu cha Mathayo, Bwana Yesu akiwa na wanafunzi wake alizungumza habari ya mahusiano. Najua katika maisha haya ndugu zangu, tunapitia migogoro wakati mwingine katika familia, ni kati ya baba na mama, ni kati ya watoto na wazazi, ni kati ya ndugu na ndugu, ni kati ya watu wa familia, ni kati ya wana ukoo, ni kati ya watumishi na watumishi, ni kati ya majirani na majirani, ni kati ya mtu na mtu, ni kati ya jamii na jamii. Lakini Yesu akazungumza maneno namna ya kutatua migogoro, namna ya kumaliza mizozo, namna ya kukata maneno. Mathayo 18 mstari wa 15 akawaambia, na ndugu yako akikukosa, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, nenda wewe ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo, akikusikia umempata nduguyo. Lakini kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lidhibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambieni, yeyote mtakayofunga duniani atakuwa amefungwa mbinguni, na yeyote mtakayofungua duniani atakuwa amefungwa mbinguni. Tena nawaambia kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanywa na Baba yangu aliye mbinguni.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Yesu akatoa kanuni, Yesu akatoa mwongozo, Yesu akatoa taratibu za kushughulikia kuhitilafiana, za kushughulikia kutokuelewana, za kushughulikia matatizo, za kushughulikia dhambi katikati ya jamii, dhambi katikati ya ndugu. Hii inakwenda katika mataifa yote. Haijalishi ni kanisani, haijalishi ni mahali pa kazi, haijalishi ni kati ya taifa na taifa, haijalishi kati ya shirika na shirika, haijalishi ya watu wakubwa au wadogo. Ni sheria ya mbinguni, ni sheria ya Mungu namna ya kuweka mahusiano mazuri. Mahusiano yanapoharibika, jambo la kwanza neno la Mungu linasema nenda ukamwone ndugu yako, nenda ukamwone ndugu yako ukamwambie nimekuja. Nenda kwa staha, nenda kwa heshima, nenda kwa adabu, maana huyo ni mwana wa Mungu, maana huyo ni mtu mwingine, maana huijui roho yake, maana huyajui mawazo yake. Hata kama alifanya jambo huwezi kujua sababu iliyopelekea akafanya hivyo. Wewe umekwenda kumvuta aliye shimoni, angalia usidumbukie shimoni. Wewe umekwenda kumtoa aliye motoni, angalia usikae motoni. Lazima uende na heshima na adabu na akili na uelewa. Lazima utengeneze mazingira, lazima utengeneze moyo wako na akili yako. Lazima uelewe namna ya kusema. Usiende na majigambo, usiende na madharau, usiende na vurugu, usiende na vagi. Unapokwenda kutafuta suluhu na mtu, unapokwenda kumtoa mtu katika makosa, unapokwenda kumwelekeza mtu aliyekosea, unapokwenda kumuonya aliyekosea, ni lazima ujipange, lazima uelewe, usikurupuke, usiripuke. Nenda kwa heshima na adabu na uombe, na Mungu atakupatia hekima. Neno la Mungu limesema, nenda ukamwonye ndugu yako, wewe na yeye peke yenu. Tafuta muda, tafuta mazingira, tafuta mahali, tafuta namna ile ambaye ataweza kusikiliza. Usimwambie akiwa amechoka, usimwambie akiwa ameshikwa njaa, usimwambie ikiwa hajakaa vizuri. Tafuta muda mwafaka ukaseme naye. Yawezekana ni mke wako, yawezekana ni mme wako, yawezekana ni bosi wako, yawezekana ni mtumishi mwenzako, yawezekana ni jirani, yawezekana ni mtu na mtu. Nenda ukamuone moja, kama ni kumsaidia atoke dhambini, ama mmekwaruzana, mmegongana. Nenda wewe peke yako ukamweleze kwa huruma, ukamweleze kwa heshima, ukamweleze kwa kusikitika, macho yako yakiangalia kwa huzuni, ukamweleze kwa kicho, na kisha ukimpata umempata nduguyo. Lakini kama akikataa, lakini kama akibisha, na ushahidi unao tele tele, na jambo nalijua kabisa, na tena umemfahamu kwamba anachokifanya sio kweli, ama anafundo na wewe umetafuta utafute mgogoro, umalize mgogoro pamoja naye, na kama imeshindikana, leta mtu wa msaada, mwambie ndugu yako, twende tukamsaidie mwenzangu, maana amenifanyia hivi na hivi na hivi na hivi, namwambia hanielewi, au anafanyaga hivi na hivi na hivi, lakini hanielewi. Chukua msaada, tafuta msaada wa mtu wa maana. Usikokote mtu yeyote tu ili mradi ni mtu wa pili. Nenda ukatafute nguvu ya pili kumrudisha aliyekosa, kumrudisha aliyeenda mbali, kumrudisha aliyeumia, kumrudisha mliyekosana naye, kumrudisha mtu ambaye amefarakana naye, mliyepigana naye, mliyetwangana naye, mliyemalizana naye, mliyeumizana naye, mkamrudishe, mkamshushe moyo pole pole. Akiwasikia sawa. Unaweza ukaenda na wawili. Baada ya hao nao watajitahidi kumsaidia na kumrudisha au kuwapatanisha. Watajitahidi kuwapatanisha, kuwapatanisha, kuwapatanisha. Na kama wakifaulu ni sawa. Kama mambo yameshindikana kwako na yeye, yameshindikana kwako wewe na watu wawili uliowaleta mtu mmoja, anaweza akawa ni ndugu au asiwe ndugu, awe mtu wa busara naye aliyetulia, mtu anayeweza kutunza siri. Mambo mengine ni nyeti, mambo mengine ni mazito sana. Napenda nikwambie ya kwamba tafuta msaada wa kikao, lipelekee kanisa kama wewe ni mtu wa kanisani, peleka msikitini kama wewe ni mtu wa msikitini, peleka katika shirika lako kama wewe ni mtumishi wa shirika, peleka katika kikao cha ukoo mkaangaliwe, likazungumuzwe, likazungumuzwe, likageuzwe, likazungumuzwe na watu wenye hekima ndani yao, wanaume na wanawake, vijana wa kiume na wa kike na mabinti na hata watoto kwa watoto, litamalizika.
Na kama halitamalizika, Biblia inasema basi hauna hatia, samehe maana yamemalizika. Mnaombeana kila laheri. Kama litaamuliwa vinginevyo, wataamua na Mungu atatia muhuri, atatia sahihi, atalikubali. Maamuzi ya wengi yaliyofanywa kwa haki na kwa hekima, si kwa jaziba na kulipiza kisasi, si kwa kukomoa. Mungu anafahamu. Wako wengi walioondolewa katika ushirika wa kanisa, wako wengi waliofukuzwa kazi, wako wengi waliofukuzwa nyumbani, wako wengi waliotengwa na ukoo, wako wengi waliotengwa na jamii. Baada ya kuwa wameshughulikiwa sana, hawawezekani, waliwekwa kando wajifikiri. Katika mazungumzo hayo, Petro akamwendea Yesu Kristo kwa faragha, akamwambia, ni mara ngapi mimi nimsamehe ndugu yangu? Je, hata saba, hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii Petro hata mara saba, bali 7 mara 70. Ni 7 times 70, ni 490 kwa siku moja. Maana yake mlango wa kusamehe, mlango wa kurehemu, mlango wa kuachilia, mlango wa kufungulia waliofungwa ndani ya gereza la moyo wako haufungwi. Achilia watu waende. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu yake na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja aitwaye awiwaye talanta 10,000, na alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Yesu anatoa kisa. Mtumwa yule akatoka akamshika koo, akamwona mmoja wa watumishi wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata alipoilipa ile deni. Basi bosi wake alipoyasikia hayo maneno, alituma mtu aweze kumuita na akamuuliza, Bwana, nilikusamehe deni ile kubwa, baada ya wakaguzi kufuatilia vitabu ukakuta una deni kubwa sana. Wewe deni hili lilitosha kodi ya mkoa mzima, kodi ya mkoa mzima iliyokusanywa kwa mwaka, ulishindwa kuilipa. Nikasema uuzwe wewe na mke wako mpelekwe kutumikia bure, na ya kwamba haikuwezekana ukalia nikakusamehe. Mbona hukuweza kusamehe wenzako? Yule mtu akafungwa, yule mtu akapelekwa akatupwa gerezani. Na ndipo Yesu akamalizia katika kitabu cha Mathayo 18:35, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Ndugu zangu, moja ya mambo makubwa katika maisha yetu ni kusamehe. Samehe usamehewe, samehe usamehewe, samehe usamehewe. Unaelewa ndugu yangu, katika maisha haya utakumbana na watu. Watu si wakamilifu, watu ni wapungufu, watu wana madhaifu, watu ni watu tu. Leo ni mkamilifu, kesho anadondoka. Watu wana maneno, umemtendea wema mwingi, lakini yeye hakumbuki wala hana shukurani. Ndio anakutendea mambo mabaya sana, anakusimanga, anakusema, anakutendea vikwazo. Pengine ni mkubwa wako, umemfanikisha kazi yake, lakini anakujeruhi, anakufukuza bila mishahara yako, anakufukuza bila haki zako, anakufukuza. Mama, umeumia katika ile ndoa, umeumia katika ndoa ile, imekuumiza hata hauli, haulali, hauna furaha, umekonda, inakula moyoni, inakula moyoni. Ndani ya moyo kuna mkaa unachoma, kuna kifusi cha mkaa unachoma, inatekota, inateketeza. Samehe usamehewe, samehe upate amani, samehe upate afya, samehe uachiliwe. Kama hautasamehe, Biblia inasema nawe hautasamehewa. Mungu atuhurumie katika maisha haya. Kwa kweli tunaishi katika ulimwengu wa shida, tunaishi katika ulimwengu wa madhaifu, tunaishi katika ulimwengu wa tabu, tunaishi katika ulimwengu wa majaribu. Shetani anatafuta kila namna yoyote ile familia ifarakane, wazazi wafarakane na watoto wao, wazazi wafarakane katika uzee, wanandoa wafarakane katika mwanzo wao, Watu wafarakane, watumishi wafarakane. Wengine wameapiana sitamsalimu, wengine wameapiana sitaenda hata kwenye maziko yake, sitakanyaga kaburi langu. Wengine wamesema sikanyaga katika msiba wangu. Wameapiana wakaumiana kidole, wakakanyaga chini, wakachukua panga, wakapiga mwamba, wakasema hakitaeleweka, mimi na yeye hazitapanda. Samehe, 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 samehe nawe usamehewe. Wengi ambao hawasamehe umekaa na kinyongo, inakula mioyoni mwao. Hautapata afya njema, hautapata amani, maana umeingiza moto kifuani mwako. Samehe tu, forgive. People are just people. People forget and neglect. Forgive, wasamehe watu upate kuishi. Mungu atusaidie sana. Katika kitabu kimoja cha mwandishi mmoja wa siku nyingi, Ellen G. White, katika kitabu cha Testimony volume ya 3 ukurasa 243 anasema mapatano na umoja ikiwapo miongoni mwa watu wenye tabia mbalimbali ni ushuhuda wenye nguvu sana uwezao kuonyesha kwamba Mungu amemtuma mwanaye ulimwenguni kuwaokoa wenye dhambi. Tumepewa fursa ya kutoa ushuhuda huu, lakini ili kufanya hili hatuna budi kujitia chini ya amri ya Kristo. Tabia zetu hazina budi kuumbwa kupatana na tabia yake. Nia zapaswa kutiwa chini ya nia yake. Ndipo tutafanya kazi pamoja pasipo kugongana hata kidogo. Tofauti ndogo zinapong'ang'aniwa sana huleta vitendo ambavyo huharibu ushirika wa Kristo. Tusikubali kumnufaisha shetani kwa udhaifu wetu huu. Tuzidi kumkaribia Mungu zaidi na kukaribiana sisi kwa sisi, ndipo tutakuwa kama miti ya haki iliyopandwa na Bwana na kunyweshwa na mto wa maji ya uzima. Nasi tutakuwa wenye kuzaa matunda kwa wingi ajabu iliyoje. Je, Kristo hakusema hivyo hutukuzwa Baba yangu kama vile mzaavyo sana, katika Yohana 15 na mstari wa 8. Mungu atupatie siku njema na tukaweze kurejea katika somo hili. Samehe usamehewe, samehe usamehewe, samehe ufunguliwe, samehe uachiliwe, samehe upate maisha, samehe upate afya, samehe upate amani. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tuseme amina. Kama unahitaji kusamehe, unahitaji kupatiwa msaada katika neno hili, nyosha mkono tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa neno lako. Umetupatia uzima, umetupatia maisha, umetupatia fursa siku ya leo. Pokea maungamo yetu. Tumefunga vifundo miaka mingi kwa watu, tusamehe nasi tupatie nguvu ya kusamehe, maana nguvu ya kusamehe hutoka kwako. Ni wewe tu unaweza ukatufungua katika maisha haya ya uovu. Tupatie siku njema, tuandae katika maisha ya umilele. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu naomba, sema amina, amen.